Kulitokea jua kali lililopitiliza, hali ilikuwa mbaya sana. Wale wakasema mwaka wa shida, kila mtu ana ndoto yake.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na sisi tupo hapa tulipo, kama ambavyo unaweza kutazama mandhari yapo tulivu kabisa, panafahamika kama Nanguruwe. Tupo Ruangwa bado, na kwamba jukumu la kuupdate taarifa zote zinazoendelea huku kuelekea siku ya tukio ya PMBet Ngumi Kitaa tumelichukua sisi kama PMTV. Kazi yako ni moja, kama ambavyo tulikusogezea mchongo mapema, kuendelea kubaki ndani ya kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kaina, nipo na Justa. Kama ilivyo siku ya kwanza, bado tunaendelea kusakua zile habari ambazo zinapatikana huku Ruangwa. Hapa tulipokuambia bwana Nanguruwe, umekumbuka?
Yes, hapa ni Nanguruwe.
Na nyuma yangu hapa tupo na wazee wetu. Mengi zaidi utaenda kuyafahamu huku. Tunachotaka kufanya ni uanze sasa hivi safari yetu moja mpaka pale tunapoishia mwisho. Lakini tunaelekea kwa mzee Mpeje kwenye historia ya makaburi. Yapi ambayo tunakuzungumza, kipi ambacho tunakipata?
Tukitazama huko zaidi tutakishuhudia huko huko, lakini kikubwa ufahamu, sasa hivi kuna mvua ambazo zinaendelea hapa Ruangwa, na mvua hizi usidhani tu zimekuja hivi hivi. Wazee wetu watatuambia kwenye hayo makaburi ni kipi ambacho kilifanyika hasa mpaka mvua inashuka Ruangwa.
Wenzetu kwa pamoja ndugu zangu.
Baba wangapatanga kwene kwamba tunatenda mbembela situjiyeta bali wali na nkali malali ikalelo pa waikengene tushikwiya pe tu nitulaga pepano ikantende shonde timago ntuloleo we banashe shakwapi shikushimanya ikamwe maene putu kwendamu nkutupeleka mwe maene mpilikana gailili nepumula kwene twapilika na njanganya baikengene ba shakupinga beleke Tanga. Tumesema tulikuwa tunamuomba mzee Mpeje wa hapa kwamba tumejiwa na wageni, kuna walikotoka, inawezekana Kiswahili wanachokijua ila Kimwera hawakijui. Kwa hiyo radhi, hatukuja juzi wala jana kumwambia kama kuna wageni wanakuja, lakini kwa ujio huu kwa kuwa ni muhimu, basi awe radhi asikilize mahojiano yenu nyinyi, na sisi atupe uwezo wa kuwajibu, tuondokane salama, tuende tunakokusudia. Nikamalizia kwa kusema akisikia kimya mimi nimenyamaza, basi tuwasikilize waliokujao wanakusudia nini, ili na sisi tuweze kuwajibu. Karibuni sana.
Tumefika kwa mara ya kwanza. Kwanza tumefurahi kulifahamu eneo hili. Lakini tamaduni lazima zifuate. Naona kwa mwanzo, japo tutaendelea na mengine, tunaona tumepata kidogo sheria ya kusafisha hapa. Hii kwanza tuanze na hii inamaanisha nini, alafu tupate historia ya eneo hili tuliopo.
Sheria ya kufagia hii maana yake tunasema nyayo zinazokuja sasa ni mpya, sio zile za jana. Kama uliwazoea wa jana, uliwapokea wajuzi, wa leo sisi ni wapya. Utupokee na sisi tukuache ukiwa safi. Ehe.
Kwa ina maana tunafagia wakati tunaingia na tutafagia wakati tunaondoka.
Wakati mnatoka hamtafagia, kwa sababu nyayo zenu zinaendelea mpaka pale watakapokuja wengine. Kufuta nyayo zenu maana yake mnaondoa baraka ile mliokuja nayo.
Na hii inafanyika toka hapa mahali hapa pa kipindi hiko, ama ni sasa hivi kulingana na tamaduni zinavyosema?
Ndio mila ya toka mwanzo. Wazee wetu walitufundisha hivyo. Maana unasikia Waarabu, utasikia unaingia na mguu wa kushoto chooni, unatoka na mguu wa kulia.
Ndio.
Sasa na sisi tamaduni yetu ni hii. Unaingia kwa kufagia, alafu unapaacha pako safi, unaendelea na safari.
Sawa, sisi tulisikia tu kuna eneo ambalo sehemu ambalo kuna historia kaburi la mzee Mpeje ambayo tukapewa hadi maana yake mzee Mpe. Pengine labda tungetamani kusikia historia ya eneo hili na historia pengine ya hapa mahali.
Kwanza niseme Kaburi hili ni la zamani sana. Katika sisi hapa, mimi ndiye mdogo, lakini hapana aliyemshuhudia huyo mzee. Hayupo katika sisi. Njie pakuno hakuna aliyemshuhudia katika sisi, na hakuna atakayesema alijua tarehe aliyozaliwa wala tarehe aliyozikwa hapa mahala.
Ndio.
Na ukiangalia huku kumeinuka, huko kuna makaburi.
Kwa juu.
Ehe, ina maana hili kaburi pamelika kiasi unachokiona kuonyesha kwamba ni pa zamani sana. Sasa Mzee Mpeje huyu alikuwa ni mtu aliyeishika mila ya eneo hili. Eneo hili wakati unakuja ulitakiwa kuodika kama mlivyokuja.
Ndio.
Huyu mzee katika shughuli zake za mila akikanya mabaya ukamkataa asubuhi, jioni mgonjwa.
Unapata madhara.
Ndio unapata madhara, akija anakushika sikio anakuambia usirudie tena, unapona.
Unapona.
Sasa ili eneo kwa muda mrefu sana lilikwenda likaonekana ni eneo la kawaida, lakini baadaye sisi tulipata bahati ya kuamshwa. Tuliamshwa kwa ajili ya nini? Kulitokea jua kali lililopitiliza.
Kipindi gani jua hilo lilitokea?
Ili jua lilitokea kwenye ile miaka ya 90. Ndio lilitokea jua kali sana.
Kipindi nao ulikuwepo.
Mimi sasa nipo. Lilipotokea lile jua, watu walikwenda misikitini, wengine makanisani, lakini hatukupata mvua. Hali ilikuwa mbaya sana.
Kilimo kilisimama.
Kilimo kilisima, mahindi yalishanyauka. Tofauti ya mwaka huu kwamba hapa yamekuwa makubwa sana, kipindi hicho yalikuwa madogo.
Ndio.
Mimi kwa kipindi hicho wazee wangu hawa walikuwa wananipa nafasi fulani, ile nafasi ile na mimi wakanijia wakasema, shambani kwako kumechafuka, tukalime, alafu hela utatupa siku nyingine.
Ndio.
Nikasema kwa kuwa mmeona anakufa. Wakasema hapana, wewe sisi tukakusaidie. Walikwenda kweli, walilima siku mbili wakamaliza. Siku waliomaliza usiku, mimi ndio nikaota ndoto, watu wako chini ya mti mkubwa wananyeshewa mvua, mvua inakuja.
Mvua inakuja. Ambapo shambani kwako kwenyewe ndo mahala hapa ama?
Haya maeneo yote unayoyaona ni ya kwetu sisi, kwa hapa pote hapa
Ndio. Ambapo ndo na kaburi hili lipo maeneo haya.
ndio. Kwa hiyo nikaenda kwa mzee wangu ambaye alikuwa anatuongoza wakati huo, mzee Kungumu.
Ndio.
Huyo mzee Kungumu ndio alikuwa anatuongoza katika mila. Nikaenda kumpa ujumbe, lakini na yeye alishtuka akasema, jua ili Tanzania nzima tunafanyaje? Nikamwambia twende.
Ujumbe wa ndoto yako.
Ndio.
Ndio.
Baadaye akaniambia sasa tutakwenda lakini wachache, maana wengi wanaweza wakasema mbona mmeongeza jua. Tulipofika hapa chifu, tulipofika hapa tuliwakuta watu 12 wameshafagia eneo hili.
Waliwatangulia kabla yenu nyinyi.
Ndio, nikamuuliza mzee wangu, mbona watu wengi? Wale wakasema mwaka wa shida, kila mtu ana ndoto yake, na sisi tumekuja kuja kuungana na nyinyi. Sasa tatizo lilikuwa wapi? Kaburi lenyewe asilia liko sehemu gani? Maana hapa palikuwa wazi tu.
Palikuwa pafahamiki.
Ina maana miaka hiyo paliwahi kujengwa. Kwa hiyo kilichofanyika, wazee wale wakasema iko njia ya kugonga chini, wakawa wanapita kugonga chini. Baadaye wakaja kukutana chini huko na nguzo za zamani sana, hivyo vinavyokatika hivi, kama ile ikikatika chini ina maana ndio.
Ndio. Hizi nguzo ambazo zipo.
Kwa hiyo ndio tukapata ramani halisi kabisa ya eneo ambalo lilijengwa wakati huo.
Ndio.
Tukajenga banda mfano wa hili unaoliona, tukakaa hapa tukaomba. Wakati tunaomba hapa panawekwa unga wa mtama.
Mtama, yani vitu ambavyo mnaambatanisha navyo katika maombi.
Ndiyo, kwenye maombi yale unga wa mtama unakuwepo pale. Kuna tumbaku wa kusaga ule yule na tumbaku wa kuvuta. Tumbaku wa kusaga anawekwa upande huu, yule wa kuvuta anakaa kwenye kifuu kile, hapo unakaa unga wa mtama.
Kwa mtama. Ndio.
Baada ya pale ndio wazee wanakaa wanaanza kuomba. Lakini tunachota unga kidogo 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 kama hivi tulivyokuja hivi mpaka wote tutimie. Tunachukua tumbaku kidogo kidogo mpaka sote tutimie.
Alafu tunaketi sasa tunaongea tunaomba nini. Kwa hiyo kwa bahati nzuri siku ile tulipoomba hapo tukarudi nyumbani, kwa kweli haikuchukua siku tena, mvua kubwa ikanyesha.
Jua kali likapotea.
Moja kwa moja mvua kubwa ikanyesha, kubwa sana, ya kutosha mashambani.
Kwa Ruangwa tu hapa ama ili mlipata taarifa hata lini?
Tulikuwa tunauliza, hata sasa tunauliza kwa sababu wazee hao walikaa hapa sio zamani sana. Tunauliza kanda zote.
Mmepata mvua ama bado?
Ehe, na mvua kama mmepata ya aina gani tunauliza.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya ile mvua, nikwambieni miiko ya hapa. Kwanza uridhike na ulichopata.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na watu, maana mimi nilikuja huku usiku na kijana mmoja anaitwa Sina Makosa, tukaja huku usiku saa 2 kuangalia je, mvua imefika. Tukakuta kweli mashambani imenyesha. Wakati tunarudi tukakuta magenge ya majumbani wanasema kamvua aka kadogo, ingekuwa mara tatu ingekuwa mazuri zaidi.
Hawajaridhika na ile ambayo ili.
Tukasema hiyo mtakuja kuiona, na siku itakayoiona hiyo wala mimi hamtaniona, nitakuwa nimeshaondoka.
Kwa nini?
Mimi sikuomba hiyo mvua.
Wewe uliomba mvua, hakutaka kiasi gani?
Mvua ya kuruhusu mimea kwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya tatu usiku ilikuja mvua kubwa, nafikiri mara tatu ya ile.
Walioitaka.
Ndiyo. Na mimi wakati huo nilikuwa nafundisha Rondo. Niliondoka saa 11 kufika stendi, nikapanda gari kwenda zangu Rondo.
Kwa hiyo ina maana mvua wewe ikakukosa.
Ile mimi ilinikuta nyumbani mwangu, lakini niliondoka alfajiri. Na nikasema sitarudi mpaka mahindi yakomae. Sasa kwa utamaduni wa wakati ule lazima mkusanye haya mahindi mtafune sehemu moja. Yaani kila mtu anavunja mawili matatu mawili matatu, mnakutana sehemu moja mnatafuna. Huko kuna kama hiki kitala kama hiki.
Ndio.
Huko majumbani kinakaa kwa kina mama wale wanaoongoza zile familia zetu. Kwa hiyo ndio tunakaa pale chini tunatafuna na tunashukuru.
Kwa baraka.
Ndio. Sasa mimi nikasema siji mpaka yakomae. Kweli akaja kijana wangu Beka akaniletea mahindi matatu. Ilikuwa wakati huo siwezi kutafuna hindi au chakula cha mwaka mpya mpaka nionje yale ambayo huku wametafuna. Kwa hiyo nikiwa kula aliniletea. Nimetafuna tayari nikaja. Nilipokuja ndio nikakuta pale pameanza kuchimbika.
Wapi?
Hapakuwa vile pale, ile nafikiri ni 95 ile. Pale unapopaona pamea shimo kubwa kwa huku pale palilingana.
Tofauti ya hapa pamoja na kule kwenye ile mjengo kwa mheshimiwa.
Wacha kwa mzee hapa daraja kubwa hili.
Hapa.
Pale hapakuwa na bonde lile.
Palikuwa tambarare kama kawaida.
Pale palikuwa shamba. Shamba kabisa la mtu. Kule kulikuwa na minazi ndio ilianza kungolewa. Na wengine walipokwenda shambani wakuta tu mwembe mkavu.
Ndio.
Tukasema sasa tukiomba turizike.
Tunachopata
Ndiyo. Na ili kuonyesha kuridhika tunafanyaje? Tukishavuna sisi tunakutana kwenye sherehe ya mavuno, tunachinja mbuzi.
ya kushukuru kama.
Ndiyo. Kwa hiyo baada ya pale kulitokea tena matukio ya jua mara mbili. Mara zote tulifanikiwa kupata mvua siku ile ile. Mimi na wenzangu hawa tulikaa tukasema sasa sisi tutageuka miungu. Maana mtu ikiwaka jua tu asema njoni kwanza. Tukakaa kikao chetu cha mila. Hii ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999. Tukakubaliana kwamba tutakwenda kwa mzee Mpeje kila tarehe kwanza ya mwezi wa kwanza kwa ajili ya kushukuru yaliyopita na kuomba kwa mwaka mpya.
Ndio. Mwaka mpya.
Ndiyo.
Kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ndio mnakuja hapa kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo tukaanza tarehe kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka 2000 tukaja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo toka mwaka 2000 pamoja na mimi nilikuwa mtumishi, tarehe kwanza zote zimenikuta hapa na wazee hawa zote.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri tarehe kwanza ya mwaka huu chifu alikaa pale akaomba.
Mlikuwepo nayo
Ndiyo. Kwa hiyo utajua sasa kwamba toka zianze tarehe kwanza mpaka leo hajafika 25.
miaka 25.
Je, kama hamjasukumwa na mila mtakumbuka?
Huwezi kukumbuka.
Huwezi kukumbuka, eh?
Alafu kulindwa uwe mzima tarehe kwanza zote mimi sijaumwa.
Toka uanze kuja hapa kwa ajili
Toka mwaka 2000 sijaumwa tarehe 30 wala 31 wala tarehe kwanza zote nimehudhuria.
sio kichwa, sio homa ya aina yoyote,
Wala sijawahi kuumwa.
uchovu wa kawaida.
Amna. Na hii shuka mimi nilikuwa nakaa Rondo. Kumbuka kuna mtu aliyepita Rondo. Rondo ni eneo la misitu. Kuja hapa kwa miguu ni saa 8 ukitembea vizuri na unapita misitu minene. Mimi nilikuwa napita hiyo shuka na muamsha mwenye duka saa 6 usiku na ananikatia hiyo shuka, naweka mfukoni, naondoka peke yangu.
Ndio.
Saa 2 saa 3 niko hapa.